Wahenga wanasema hujafa hujaumbika.
Cha kwanza mimi tangu na miguu miwili nilikuwa napiga mpira na nilikuwa hatari pia, sio masiara. Kwa hiyo nilipokuja kupata ajali nakumbuka nipo Muhimbili, kuna kauli nilimwambia mama yangu, nilimwambia ndoto zangu tayari zimeshafanyaje? Zimeshakufa na sitotegemea kama nitakuja tena kuisaidia mimi familia yangu.
Leo katika sehemu ya pili ya mwendelezo wa makala ya soka kwa watu wenye ulemavu, tutamwangazia kijana huyu. Huyu ni Mudrik Mohamed, mchezaji wa timu ya taifa ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Tembo Warriors, ambaye kwa sasa anacheza soka la kulipwa nchini Uturuki.
Kwa experience niliyochukua kwenye akili yangu na moyo wangu ni ujasiri niliojivisha kwamba kumbe mbona pale kuna watu wanafanya na wanaweza, kwa nini na mimi nisijaribu? By the way nikaanza mdogo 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 mdogo, kumbe nikaona inawezekana. Kila mwezi unavyozidi kwenda inawezekana, inawezekana. Mwanzo nilikuwa siku ya kwanza nakuja napotuliza tu mpira lawama nazipata huku nje. Yaani sasa hivi nikikumbuka na nikimwangalia mtu ambaye ananipa lawama tayari nishamu overtake yeye, sasa nipo mbele yake. Yote ni kwamba yani juhudi na nidhamu.
Si yeye tu, bali kijana Kasim Mbaruku almaarufu Mbappe, naye hivi karibuni alisajiliwa na timu ya Depsas Energy Sports ya nchini Uturuki na kuanza kucheza soka la kulipwa nchini humo kwa watu wenye ulemavu. Naye anafurahia maisha ya soka yalivyo mazuri ukiwa mchezaji wa kulipwa, hasa kwa kujipatia kipato, lakini pia fursa ya kucheza nje ya taifa lako.
Kwanza alhamdulillah najisikia vizuri, kisha pia nina furaha pia. Kwa sababu gani? Nilivyoenda kule nimejifunza mingi ambayo ilikuwa natakiwa niyajue katika mpira. Hadi unaitwa professional ujue kuna vitu vingi unapitia, pia kuna michuano mikubwa ambayo unatakiwa ucheze, kama ile tunajua kama Uturuki ni, yani tuseme ni ligi ngumu duniani ama kubwa duniani kwa mpira wa amputee. Nimeenda kule nimejifunza mengi sana hadi sasa hivi. Nashukuru Mungu hadi naitwa professional, nashukuru maana nimejifunza mengi mengi.
Haya yote yanawafanya wachezaji wengi zaidi kutamani kutimiza ndoto zao katika maisha ya soka bila kujali nini wanapitia, na kuzidi kujifunza zaidi kwa wenzao waliofanikiwa na kwenda kimataifa zaidi.
Mara ya kwanza nilipokuja kuambiwa kwamba kuna timu ya walemavu kama sisi, sikuamini. Ila nilipobidi kwenda kuangalia kweli wanavyocheza, na mimi nikajiona naweza, ndipo nikajiunga na timu, nikaanza mazoezi mpaka stage hii nilipofikia hapa.
Wakati unaingia kwenye timu, kulikuwa na changamoto zipi pengine ukiwa kama mchezaji?
Ndio, changamoto lazima ziwepo. Cha kwanza nitakuwa bado sijajiamini kwa sababu nakuwa sijapata ile confidence wanaita. Nakuwa bado sijajiamini. Ila mwalimu wangu alinisihi niwe mazoezini nahudhuria kila siku, ndio, na nikamsikiliza, na kweli mpaka sasa hivi hamna changamoto yoyote inayonipitia sasa hivi.
Kila Mtanzania anatamani kufikia mafanikio ya kile anachokifanya, pengine kuweka alama na kunufaika kiuchumi. Inawezekana akawa sehemu ya kuwanyanyua wengine wanaomzunguka katika familia.
Sisi sio walemavu, kwa sababu ukiwa mlemavu, mlemavu ni ombaomba. Kwa hiyo mtu kishajikubali na maisha yoyote, mlemavu anaweza kumwajiri mtu yoyote, na mlemavu wakati wote anaweza kuwa maisha yake unapojituma wewe mwenyewe. Ukijiweka katika ulemavu basi utakuwa mlemavu. Ila ukisema mimi sio mlemavu napambana, hakuna hata kuzidi ambayo mtu mwenye viungo vyote kamili, nitaenda sawa tu.
Lakini kwenye maisha ya soka siku zote ni lazima kuwepo na ujasiri unaojengwa na viongozi wanaobeba maono ya kuwafikisha mbali zaidi kimafanikio. Katika mkoa wa Songwe na Tabora wakapatikana viongozi hawa waliojikita katika kushikilia maono yao ya kuwashika mkono vijana waliokata tamaa katika maisha yao na kuwaonesha njia ya kupita ili kuyafikia mafanikio.
2017 baada ya kuonekana kuna mpira wa aina hii, mimi nilijitolea kutoka Songwe kuja Dar es Salaam, nikashiriki semina fupi, nikajifunza namna ya kwenda kuwavuta hawa watu, namna gani nitawapata, namna gani nitakwenda nao. 2018 nikaanza mdogo mdogo. 2020 nikafanikiwa kuwa kabisa na timu sasa ambayo ilianza mazoezi.
Mpaka 2023, 24 nikaanza kushiriki mashindano. Na kule Songwe nilikuwa kila nikimwambia mtu ananiambia we umeanza uchawi bana. We nani, tangu lini mtu mlemavu kacheza mpira? Kaambia jamani, sio uchawi, nachukua zile nani zile klipu zile ambazo wanacheza Uturuki, wanacheza wapi, nakuja na waonyesha, naambia angalieni wenzetu wanavyocheza. Huyu katoka Dar es Salaam, saizi yuko Uturuki. Basi wengine wakaanza kujivuta, nikapata vijana wengine wanaitwa kina Angelo, nikawapata vijana wengine kina Elasto, nikakusanya vijana kama watatu wanne hivi.
Mambo yalikuwa magumu. Of course kuanzisha timu hasa timu ya watu wenye ulemavu ni kazi sana. Kwanza jinsi ya kuwapata, lakini pia kuwaendo mpaka wakae na waanze mazoezi. Iliniwia kuwa kazi ngumu sana, lakini namshukuru Mungu nilifanikiwa.
Dira ya Taifa ya mwaka 2050 inatambua nguvu kazi yenye ujuzi na ari na kuweka umuhimu katika kufanikisha lengo la kufikia uchumi jumuishi wa kati ngazi ya juu. Na ili kufikia lengo hilo, serikali imeweka umuhimu kuwa na nguvu kazi yenye kujituma na yenye ubunifu inayotokana na mazingira ya kazi salama na yenye motisha.
Kama baraza tumeanza kwanza kwa kuendelea kutoa elimu. Ni mwezi tu uliopita tulikuwa na session kama baraza tukishirikiana na watu wa JICA, shirika la maendeleo kutoka Japan. Tumefanya kuzunguka kwenye mikoa kadhaa na hiyo program ni endelevu. Lengo la baraza ilikuwa ni kuendelea kuwaelimisha Watanzania, kwanza waondoe mindset vichwani mwao kwamba watu wenye ulemavu hawawezi kufanya michezo. Wote tumeshuhudia huu ni mchezo mojawapo. Ile program tulifanya kuwaelimisha watu juu ya watu wenye ulemavu.
Ili kuendana na Dira ya Taifa ya mwaka 2050 kutengeneza fursa ya ajira kwa watu wenye ulemavu, Shirikisho la Mpira wa Miguu kwa Watu wenye Ulemavu TAF, kama ilivyo kawaida katika kila mwaka kwenye kalenda yake ya mwaka 2026 likaandaa ligi ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu iliyofanyika katika uwanja wa KMC Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo vilabu 10 vikashiriki.
Of course kuna kitu kinaitwa inspiration. Tunafikiri tukiwaongeza hawa professionals, vijana wetu watakuwa na jambo la kujifunza. Kujifunza moja, namna ambavyo huu mchezo unachezwa, lakini pili kwamba huu mchezo sio kucheza cheza tu. Huu mchezo unaweza ukiwekeza, unaweza ukalipa. Yani manake mtu anayecheza professional manake anacheza, analipwa. Kwa hiyo watu wenye ulemavu wasifikiri kwamba wao hawana opportunities. Opportunities zipo, ndio maana wenzao ambao wametumia vipaji walivyonavyo wameweza kuonekana duniani na wanacheza ligi ya kulipwa na wanaweza sasa kusaidia familia zao kujikimu kimaisha.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa na athari chanya kwenye ligi hii ni pamoja na kuruhusu kila timu kuwa na wachezaji watatu wanaocheza soka la kulipwa barani Ulaya, hususan katika nchi ya Uturuki. Uwepo wa wachezaji wa kigeni kutoka Kenya ambao walikuwa wakichezea timu ya Black Eagle Academy ya Arusha ukaongeza ushindani kwenye ligi hii, na Mohamed Munga, raia wa Kenya, akaibuka mfungaji bora wa mashindano haya.
Goli 19 mechi 5.
Kwanza umeionaje ligi Munga?
Tournament ilikuwa competitive, ilikuwa na ushindani mwingi na timu zilikuwa zimejitayarisha vizuri. Kiukweli tunaelekea pazuri. Kitu chenye nitaomba ni wafadhili wajitokeze kwa wingi ili tournament izidi kukua zaidi.
Pengine hili linaweza kuonekana tofauti kwa baadhi ya makocha wakihisi ujio wa wachezaji wa kigeni utapunguza hali ya kujiamini kwa wachezaji wazawa na kuua viwango vyao.
Hatujafikia bado sisi kuita professional kuja kucheza mechi zetu hapa. Kizuri chetu na kidogo chetu tunatakiwa tutambe nacho. Leo timu moja inaleta professional zaidi ya watu wanne, hali ya kuwa walisema kwamba tunahitaji watu 8, wachezaji wa ndani na magolikipa wawili. Maana yake rasilimali ya mkoa iliyotoka na wachezaji wa professional wameleta wachezaji watatu tu wa kucheza ndani, wanne professional alafu wa jirani yetu. Yaani unamleta jirani aje akusome mazingira yako afu ajue madhaifu yako.
Tutakuwa tunapiga mark time kila siku hapa hapa. Baada ya kukua kila siku, si watu wetu tunazidi kuwafanyaje? Kuwaporomosha. Leo ukimleta yule anakuja kushinda mpaka goli 9 hapa. Anajivunia na tunatengeneza wenzetu wapate kwenda juu zaidi. Sisi kesho tunabaki tuko hapa hapa.
Pengine kocha Zaharani hakujua kwamba kuna kauli inayosema kwamba success comes not because of what you know, but because of who you know and how you represent yourself to each of those people. Ukiwa na maana kwamba mafanikio hayaji kwa sababu wewe unajua, bali yanakuja kutokana na watu unaowajua na namna ambavyo unajiweka kwao hao watu unaowajua. Mchezo wa soka kama ilivyo kawaida yake, hata kwa watu wenye ulemavu, umekuwa ni mchezo wa kiungwana sana. Ndiyo maana si ajabu ukasikia wachezaji wa kigeni kutoka Kenya wanaocheza soka la kulipwa nchini Uturuki ambao wamesajiliwa kucheza kwa muda katika timu hii ya Black Eagle katika ligi hii wakitoa kauli kama hii.
Kwa muonekano wangu mimi, vile tumekuja cheza, nimeona wako maplayer ambao wanaweza pata nafasi kule Uturuki. Na kuja kwangu mimi huku si eti nimekuja tu nije nicheze. Mimi ni mchezaji wa Uturuki na lengo letu ni kuja angalia vijana wanaoinukia, kwa sababu sisi umri wetu unaenda unaisha. Sasa wale vijana vidogo ambao wana uwezo wa kucheza kule Uturuki, tukiwa identify kitu kama vile, ndo tunaanza kuongea na wao, unaona. Alafu tunaongea na wale management za timu ambazo ziko kule, tunaongea nao, tunafanya ile transfer, wanaenda cheza mchezo wa kulipwa kama vile unanipata, ambao pia kama vile amelipwa vile itakuwa anajikimu yeye katika maisha yake vizuri. So tumekuja hapa kujaangalia pia, na maana mashindano ya mwaka uliopita tulikuja tukajaangalia, alafu ile timu ambayo nachezea mimi ambayo ni Depsash, kukawa kunahitajika mchezaji mmoja. So tulipoangalia hapa Tanzania tuchukue nani, tukapata kijana anaitwa Kasim, ndo tukaongea na management huku na huku huku na huku, akamchukua. Twashukuru.
Hapa unapata jibu kwamba kumbe kulikuwa na maana kubwa kwa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu kuwaruhusu wachezaji hawa kuja Tanzania, kwani huenda ikawa ni fursa kwa wachezaji wazawa kuendelea kutoka kwa wingi kwenda nje ya nchi kucheza soka la kulipwa. Katika mchezo wa fainali, timu ya Sauti Parasports kutoka Dar es Salaam ikafanikiwa kutoa ubingwa wa ligi hiyo kwa kushinda mabao 2-0 dhidi ya Black Eagle Academy ya Arusha, huku timu mpya ya Duse Parasports ikishika nafasi ya tatu. Abdul Mashine, kocha wa timu ya Sauti Parasports, akiwa kocha bora wa mashindano haya.
Kwa hiyo timu Black Eagle tunaocheza nao kuna wachezaji watatu kwanza professional wanachezea nchini Uturuki katika klabu ya Depas Energy. Hawa umeona hawa ni wachezaji wa timu ya taifa ya Kenya first, yani wanaanza katika starting line hapo. Umeona, tulienda kushiriki mashindano ya Afrika Mashariki na Kati Bujumbura, tulikuwa kundi moja na Kenya. Mimi sio kocha, tumeenda na timu yetu, tumefungwa na Kenya mara mbili, wakiwemo hao wachezaji watatu. Leo nimekuja kuwadhihirishia walimwengu kwamba timu yetu ilifungwa mara mbili, goli mbili mbili kwenye makundi na fainali, ndani ya wachezaji wale strong. Mimi nikiwa kocha Sauti Parasport leo nampiga na Wakenya wako watatu ndani.
Soka kwa watu wenye ulemavu limeongeza mwanga kwa mashabiki wa soka wa Tanzania. Wapo waliojitokeza na vipo ambavyo viliwavutia zaidi.
Mi nimependa kwa sababu wako strong, wanajiamini, wana confidence na I mean, wamejikubali the way walivyo. Yeah.
Na unajua kama Tanzania tuna timu ya taifa ya mchezo huu na ilishawahi kushiriki kombe la dunia la mchezo huu.
Mimi sio mshabiki sana wa mpira, so nilikuwa sijui, it's my first day kuona. Yeah.
Sasa kama Mtanzania, kwa hiki ambacho umekiona kinafanyika, unafikiri itasaidia vipi kunyanyua wanamichezo wengi zaidi kiuchumi wenye ulemavu?
Mi labda ni washauri walemavu kwanza, wajikubali, wajiamini. Unajua ukitegemea kwamba mwanadamu mwingine au mtu mwingine atakuamini sio kweli. Kwa hiyo ni yeye ajikubali kwamba ninaweza. Na wakijikubali hata sisi wananchi tunajua tunaweza wote. Haijalishi utakuwaje, ukoje. Yaani you should first have a confidence at yourself.
Nilichokiona mimi katika mchezo huu, kwanza wenyewe wana hamasa na wako vizuri. Hapo ni serikali kuangalia jinsi gani ambao wataweza kuwekeza katika mchezo huu na kufanya watu waupende zaidi mchezo huu, kwa sababu hawa pia ni wachezaji, ni watu na wanacheza mpira. Wewe mwenyewe unashuhudia mpira unachezwa. Kwa hiyo ni uwekezaji tu ni mdogo, naona wawekeze zaidi na uwe wa muda mrefu, kwa sababu kama mashindano yameanza juzi yanaisha siku 3, iwe ligi endelevu ili watu wahamasike zaidi kuendelea na kuweza kupenda mchezo huu. Maana pia inaweza ikawa ni ajira kwao.
Kwanza nafikiria watu wanaohusikana na masuala ya michezo, maanake Wizara ya Michezo ipite kwanza huko kwa makazi ya watu, ipite kwenye mikoa ya watu, ya mikoa tofauti, kwa sababu tuna mikoa mingi hapa Tanzania. Kwa hiyo ipite kule ikiangalia watu wenye vipaji na wana ulemavu wa miguu. Kwa mfano mguu mmoja lakini ana kipaji cha mguu. Alikuwa anacheza mwanzo lakini akapata ajali kwa mfano. Kwa hiyo kile kipaji kinaweza kuendelea. Kwa hiyo wakipita kule bila upendeleo wakaangalia watu wenye vipaji, tunaweza kupata timu nzuri zaidi ya hawa tunawaona kwenye uwakilishi wa timu ya taifa.
Pongezi za dhati kwa Azam TV ambao walikuwa ni wadhamini wakuu katika ligi hii na kubeba gharama zote za mashindano mwanzo hadi mwisho, huku wakiarusha mubashara katika runinga, wakifuatiwa na kampuni ya Jambo ambao walifadhili jezi kwa timu zote zinazoshiriki katika ligi hii. Lakini pia wapo wadhamini wengine waliojitokeza kuhakikisha wanawapa tabasamu watu wenye ulemavu katika mchezo wa soka kwa kuwa sehemu ya udhamini kwenye ligi hii.
Nawatia moyo pia wao katika kuendeleza vipaji vyao licha ya changamoto walizonazo, kwa sababu hatutofautiani. Ishu ni ari ya mtu kushindania mashindano, lakini haikuzuii kufikia malengo yako.
Kwa mara ya kwanza umeuona mpira bila shaka. Kuna kitu gani ulikuwa unahisi labda kingefanyika mchezo ungekuwa zaidi na zaidi?
Ni muhimu kwa sababu nahisi kitu cha msingi cha kufanya ni kutangaza zaidi na kuhamasisha watu kuweza kushiriki. Mimi kweli ni mara ya kwanza na nimefurahia kwa kweli, na pia ningependa miaka inayofuata kuweze kuwa kuna hamsha kubwa ya watu wengine, wadau wengine, kiacha kwamba ni michezo ya watu ambao wana changamoto ya viungo, lakini wana uwezo sawa kama ambavyo tunaweza kuweka uwekezaji kwenye michezo mingine.
Tunajisikia vizuri sana na nimefurahi, nimeamini kwamba kila mtu akipewa nafasi anaweza. Yes, nimeshuhudia vijana wana vipaji sana na ninawapongeza.
Kwa hiyo tutarajie kwamba baada ya kudhamini hapa kesho tuwaone tena na tena na tena.
Yes, tutarajie.
Tumejifunza mambo mengi kwa kweli. Tulifikiri wanaocheza mpira ni wale tu walio wazima, tumezoea kuangalia timu zile kubwa kubwa, tunafikiri ndio mpira. Lakini kumbe wanaweza kufanya kila kitu kama sisi. Wanaweza wakacheza mpira vizuri, kama tunavyofanya sisi. Wanaelewa, mkizungumza mnasikilizana kwamba kuna hiki, kuna kile, kuna nishati safi. Mnapeana elimu kama ambavyo tunazungumza na wale wengine kule mtaani ambao tunafikiri wanaelewa zaidi, lakini ni watu kama sisi na wanaweza kufanya kila kitu kama sisi tukiwa nao karibu na tukiwawezesha.
Wachezaji wapya wanazidi kupatikana kila kukicha, hivyo waalimu wapya nao wanahitajika zaidi kila siku ili kuzidi kuwafikia watu wengi wenye ulemavu katika kila kona ya nchi.
Kwa sababu michezo kama hii ya walemavu, yani mafunzo ya ukocha yana gharama. Serikali yani inatakiwa ijitoe tu iwa sponsor walemavu wanaotaka kusomea ukocha, kwa sababu ukocha ni gharama. Mtu sometime aanze 150,000, sijui 200,000, sijui 500,000, 800,000, milioni, kwa mlemavu hiyo ni ngumu. Kwa hiyo kwa serikali yani inatakiwa inaangalia hii michezo, lakini pia iangalie walimu wa huu mchezo kutoka kwa watu wenye ulemavu wenyewe.
Kwanza tuna mfumo wa kutengeneza grassroots watoto wadogo wadogo ambao wako mashuleni. Pili, tuwe na mpango wa kupitia kwenye mahospitali. Umeelewa? Huko ndo tunakopata watu wengi wenye kasoro ya mguu mmoja kama hivi. Tatu, tutengeneze elimu ya marefa Na elimu ya makocha mikoani. Tumeona waliokuja wamekuja na makocha wengi, lakini hawajui technique. Watu wanaweza kuburuza mpira lakini technique hawajui. Na si kwamba tumepishana sana sisi na wao, kwamba sisi maradufu sana wao sio maradufu. Wao wanataka nao kuja kushambulia kutafuta magoli. Wakibaki nyuma wawili, timu ambayo kuna uwezo inatumia lile gepu. Kwa hiyo jana kwa wepesi tu katika gari nikaambia nyinyi sio wabaya, nyinyi mna uwezo wa mchezo. Nikikaa mimi katika benchi lenu nitakufundisheni usugu mmoja tu, bakini kwenu. Msende kutafuta goli kwa sababu hamwezi kulipata goli. Ila mkibaki kwenu mkazuia na kubutua, mtapunguza gap. Baada ya goli kufungwa goli 9, mtafunga goli 5.
Kwa kweli kwanza ni wapongeze sana shirikisho, jinsi tulivyoacha na jinsi tulivyokuwa tukifanya sisi nimekuwa ni tofauti sana. Tumeona improvement kubwa. Kwanza timu zimeongezeka, ni kitu kizuri sana. Unaona sasa tuna mikoa almost sasa inaenda kama mikoa 12 nafikiri. Kwa ni kitu kimoja kizuri sana, ushindani ni mkubwa. Nimekuwepo hapa tangu asubuhi, nimeangalia, kwa kweli nimependa na nipeleke sifa hizi sana kwa shirikisho na nipeleke sana. Nimeona baadhi ya wachezaji ambao tulianza nao huu mchezo wamekuwa na niseme outstanding performance, wamefanya vizuri sana, na wachezaji wapya wameleta changamoto. Na kwa kweli mimi ninachokitazama kwa siku za karibuni ni kuiona Tembo Warriors bora zaidi.
Lakini bado katika ngazi ya familia, taifa la Tanzania, familia nyingi zimekuwa na uoga wa kuwatoa watoto wao walio na ulemavu kuchangamana na wenzao katika mchezo wa soka bila kujua kuwa kuna fursa nyingi huku.
Mwamko bado ni mgumu kwa sababu mchezo huu akina mama, wazazi wa kina mama bado wanaogopa, wanahisi wanaumia wakicheza. Kwa hiyo mwamko ni mgumu, lakini wazazi wachache wameweza kuelewa baada ya kuwaambia kwamba hii sasa hivi ni kazi, sio mchezo tu. Kuna wenzetu ambao wanacheza Uturuki, Uingereza, wanapata hela. Kwa hiyo wazazi wameona kumbe ni kazi, kumbe hawaumii. Kwa hiyo lakini bado hata pia ambao wanaangalia kwenye TV kupitia Azam wanaona kama ni mchezo ambao sio kiungwana wakiona, lakini tunawaambia hawaumii na pia wanaendelea kuzoea, kwa sababu tukirudi huko mtaani wakati tunajiandaa kuja huku, tunaweka kambi katikati ya jamii zetu, tunakula na jamii, tunacheza nao. Kwa hiyo wanaona kumbe hawaumii. Kwa hiyo wanavyoona vile hawaumii ni sehemu ambayo wanaona ni kazi sasa hivi wanaelewa, lakini bado wengi hawataki kuangalia, wanahisi kama sio kitu kizuri kufanyika. Lakini linapokuja swala la kwamba ulemavu sasa hivi ni kazi, wanabadilika. Wakiona wenzao wanapata hela na maisha mazuri. Kwa hiyo kila mzazi naye anatamani mtoto wake ambaye amepata ulemavu au amezaliwa na ulemavu ashiriki mchezo huu na aweze kwenda kupambana na aweze kupata hela.
Kama ilivyo kipaumbele kwa serikali ya Tanzania katika dira ya maendeleo ya mwaka 2050 kupitia nguzo kuu tatu za dira hiyo ambazo ni uchumi imara, jumuishi na shindani kwa fursa za maendeleo zinazoweza kuwanyanyua Watanzania kiuchumi. Hivyo ipo haja ya kulitizama kundi hili la watu wenye ulemavu kupitia vipaji vyao.
Tutafanikiwa kwa sababu idadi kubwa watu wenye ulemavu wana vipaji. Baada ya kuwa na vipaji vile havitakiwi kujificha nyumbani, mtu kajificha tu Mtemeke, mtu kajificha Ujiji, mtu kajificha Malampaka kule. Vile vipaji vyao watolewe, wale ulemavu, kwa sababu sio maradhi, ulemavu sio ugonjwa, ulemavu wanaweza kufanya kitu chochote, na watu wengine wanafurahia ulemavu wao ambao umeweza kuwasababisha kupata maendeleo makubwa na kufika sehemu mbalimbali. Wewe mwenye shahidi, tuna wachezaji wengi hapa wanacheza timu za taifa za Uturuki, wanacheza ligi kule Uturuki, wanacheza Europe, na sababu ni ulemavu ndio umewapeleka huko. Na wapo ambao watu wana viungo kamili wameshindwa kucheza hata mechi, hata ligi Kenya tu hapo wameshindwa kwenda kucheza.
Watu wenye ulemavu wengi sana hawana ajira, vipato vyao wengine tumejiajiri, wanajiajiri wenyewe. Kwa hiyo mtu kuacha kutenga muda wake kuja kufanya mazoezi kwenye michezo inakuwa ni shida, yani mpaka mtu uwe na moyo na damu ya michezo. Kwa hiyo yani sisi tunachotamani support kama hivi, unaona amputee wameanzisha ligi, wadau wamejitokeza na bado ni yani tunawaomba wadau wengine wasapoti michezo ya watu wenye ulemavu. Vipaji vipo, medali zipo za kuja Tanzania, support tu tunaitaka.
Mbali na elimu kubwa inayoletwa kwa Watanzania, ili kuipa thamani michezo kwa watu wenye ulemavu, lakini bado kuna changamoto za ukosefu wa vifaa vya kuchezea. Hivyo serikali kushirikiana na wadau wana kazi ya kuhakikisha vifaa kama magongo ya kuchezea vinapatikana kwa urahisi. Hii itasaidia kukuza mchezo huu.
Kikubwa ni uwezeshwaji. Kama unavyosema, michezo ili uiendeshe ni sawasawa na mambo mengine, inahitaji fedha, na fedha ni kwamba lazima zipatikane ili mambo yaende. Kwa hiyo kikubwa ni waombe tu wafadhili, wahisani, wadau kwa kushirikiana na serikali, vyama na taasisi mbalimbali zinazoshughulika na masuala ya watu wenye ulemavu kuhakikisha kwamba uwekezaji katika sekta ya michezo unakuwa mkubwa ili tuweze kupiga hatua. Lakini vinginevyo kama kila siku tutakuwa tunasema tu bila kutekelezaji, na utekelezaji ni kutafuta fedha za kutosha, bajeti toshelevu. Tukipata bajeti toshelevu katika swala la michezo, mimi naamini basi sekta ya michezo kwa watu wenye ulemavu itakuwa na italeta tija kwa taifa, kama vile ambavyo timu yetu ya taifa ya wanaume Taifa Stars inavyotuletea sifa nchi yetu. Kwa hiyo na sisi watu wenye ulemavu tukiwekeza kikubwa, wafadhili wakijitokeza, wadau mbalimbali wakiona umuhimu wa kuweza kuwekeza katika sekta ya michezo kwa watu wenye ulemavu, naamini na sisi watu wenye ulemavu katika sekta ya michezo tutailetea taifa letu sifa kubwa, na sisi tuonekane kwenye ramani ya dunia. Shukrani.
Lakini pia bado Tanzania inahitaji viwanja vya michezo vyenye uwezo wa kuhodhi michezo kwa watu wenye ulemavu, ikiwemo mchezo huu wa soka. Kila mwaka kutokana na ligi hii kuzidi kuongeza idadi ya timu shiriki kunasaidia kupunguza wimbi la watu wenye ulemavu kuwa tegemezi au kuingia kwenye makundi ya watu ombaomba. Hivyo ipo haja ya kuwashika mkono watu hawa kupitia michezo. Mtazamaji, tukutane tena kwenye sehemu ya tatu ya makala hii inayohusu mchezo wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu na fursa zilizopo ambazo zinaweza kuwasaidia kupitia mchezo huu wa mpira wa miguu watu wenye ulemavu na kuwanyanyua zaidi kiuchumi na kuondoa dhana ya kuwa tegemezi. Makala hii imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Khalidi Msabaha. Asante, hadi wakati mwingine. Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.